Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na miti na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Leo ni siku ya tatu, yaani tumekwisha kuhubiri Injili ya siku ya kwanza, uumbaji wa Mungu, siku ya pili, na leo ni siku ya tatu. Lakini pia ni tarehe gani? Tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Tunahitaji kufanya ibada kila siku, usiku na mchana kwenye maisha yetu, kama vile tunavyokula kila siku, asubuhi, mchana, jioni, na ibada tufanye hivyo hivyo, tumwabudu Mungu asubuhi, mchana, jioni, kila siku bila kuacha, kwa sababu anayetupa chakula ni Mungu tunayemwabudu, anayetupa uhai ni Mungu tunayemwabudu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Yesu Kristo siku moja katika kitabu cha Mathayo alisema hivi, sura ya 25 kuanzia mstari wa 31 na kuendelea. Anasema hivi, anasema kwa habari ya siku za mwisho, siku ya hukumu. Anasema siku hiyo mwana wa Adamu atashuka na malaika watakatifu wote, kisha ataketi kwenye kiti chake cha enzi. Atakapoketi hapo atawabagua kondoo na mbuzi. Atakaa kwenye kiti chake cha enzi kwa ajili ya kuhukumu, na akikaa hapo mataifa yote yatakusanyika, mataifa yote ya ulimwengu, wanadamu wote waliokuwepo tangu Adamu mtu wa kwanza mpaka siku ya mwisho, wote watakusanyika. Alafu atawabagua kama mbuzi na kondoo. Mbuzi atamweka mkono wake wa kushoto na kondoo atawaweka upande wa kulia, mkono wa kuume. Alafu kisha atawaambia wale kondoo wa upande wa kuume, njooni muulisi ufalme wa Mungu mliowekewa nyinyi tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Tangu kuumbwa kwa ulimwengu mliwekewa ninyi. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Njooni muurisi sasa. Njooni muurisi, kwa sababu huu ufalme uliwekwa kwa ajili yenu. Na sasa wakati wa nyinyi kuurisi kuishi milele pamoja na Mungu umefika, njooni. Anawaambia hawa kondoo. Yesu Kristo anasema hivi. Anasema kwa sababu gani nyinyi kondoo mnakuja kuurisi uzima wa milele? Huu uzima wa milele, ufalme wa mbingu mliwekewa nyinyi tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa sababu nilipokuwa nina njaa mkanipa chakula, nilipokuwa nina kiu ya maji mkanipa maji, mkaninywesha maji. Nilipokuwa ni uchi sina mavazi mkanipa mavazi, mkanipa nguo ya kuvaa. Nilipokuwa mgeni mkanikaribisha majumbani mwenu. Nilipokuwa mgonjwa mkaja kunitazama kwa msaada, na nilipokuwa kifungoni mkaja kunitazama. Wale wenye haki, Yesu anasema wale wenye haki ambao ndio hawa kondoo upande wa kuume, anasema hawa wenye haki watasema hivi siku ile, watasema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa tukakupa chakula? Ni lini tulipokuona wewe una kiu tukakupa maji ya kunywa? Ulikuwa uchi tukakupa mavazi ya kuvaa? Ni lini ulikuwa mgonjwa na kifungoni tukaja kukutazama? Mbona hatuoni kama tulifanya hivi? Hatuoni Bwana, ni lini? Anasema atawajibu siku ile, atasema, amini nawaambieni, yule mliyemtendea katika wale ndugu zangu walio wadogo, wale mliowatendea, wale ndugu zangu wadogo mliowatendea duniani, mlinitendea mimi. Angalia Yesu anavyosema kwamba hawa kondoo walifanya matendo mema ya upendo duniani kwa ndugu, lakini kumbe wakati wanawasaidia ndugu, kumpa chakula, kumpa maji ya kunywa, kumpa nguo, kumsaidia mgonjwa, kumtazama mgonjwa, kumbe walikuwa wanamfanyia Yesu Kristo. Kwa hiyo kumpenda ndugu yako, kumfanyia matendo mema ndugu yako, hii inamaanisha unamfanyia Yesu Kristo, na Yesu Kristo anafurahi, na kwa sababu hiyo wanapata neema ya kuurithi uzima wa milele, neema ya kuingia katika ufalme wa Mungu, neema ya kuitwa wanakondoo wenye haki kwa sababu ya upendo. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Lakini anasema akawageukia, atawageukia hawa mbuzi hawa mbuzi wa upande wa kushoto atawageukia, atawaambia, ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa, ninyi mtendao maovu, ondokeni kwangu, nendeni katika moto wa milele. Kwa kuwa nalikuwa na njaa hamkunipa chakula, nalikuwa nina kiu hamkuninywesha maji, nalikuwa uchi hamkunipa hata mavazi ya kuvaa, nalikuwa mgonjwa, nalikuwa kifungoni hamkuja kunitazama kwa msaada, nalikuwa mgeni hamkunikaribisha. Na wale pia hawa mbuzi watasema, Bwana, ni lini tulikuona sisi? Ni lini tulikuona wewe una njaa alafu hatukukupa chakula wewe, hatukupatia chakula? Ni lini tulikuona una kiu hatukukupa maji ya kunywa? Ni lini tulikuona wewe uuchi hata hatukukupa wewe mavazi ya kuvaa? Ni lini ulikuwa mgonjwa hatukukutazama? Ni lini ulikuwa kifungoni hatukuja kukutazama? Ni lini Bwana? Mbona hatukukuona wewe? Hukuonekana machoni petu. Kwa hiyo ni lini tulifanya mambo kama hayo? Yesu Kristo anasema atawajibu siku ile kwamba yule mmoja amini mliyemfanyia, ambaye hamkumfanyia upendo wowote, yule mmoja wa ndugu zangu walio wadogo mliowatendea hivi duniani, mlinitendea mimi. Hamkuwasaidia ndugu zangu, hamkuwapenda masikini, hamkuwapenda wasiojiweza, hamkusaidia lolote. Upendo kwenu haukuonekana kwa ndugu, hivyo hamkunitendea mimi. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Hii ndiyo siri Yesu Kristo anaitoa, anaifichua kwamba siku ya mwisho atawahukumu watu kulingana na matendo yao. Yeye aliye na amri ya Yesu Kristo ya upendo, uzima wa milele. Yeye ambaye hana amri ya upendo, mauti ya milele. Anasema hawa kondoo watakwenda kuurithi uzima wa milele, lakini hawa mbuzi watakwenda katika moto wa milele. Kwa hiyo Yesu anaonyesha kuwa atataka kuona amri yake ya upendo, nani anayo na nani hana, nani aliishi kwa upendo na ndugu, nani alimsaidia Yesu Kristo duniani, nani alimpa maji ya kunywa Yesu Kristo, nani alimpa chakula Yesu Kristo, nani alimpa nguo ya kuvaa Yesu Kristo duniani, yani ndugu. Hukufanya hivyo, kwake huingii, ufalme wa mbingu umeukosa. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Kwa hiyo hili neno litatimia. Yesu Kristo anasema, tusome mara moja Mathayo 25. Mathayo 25.
Mathayo 25 mstari wa 45 kuanzia, anasema, naye atawajibu akisema, amini nawaambieni, kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Yesu Kristo anawaita wale kondoo wenye upendo wa Yesu Kristo, wenye amri ya Yesu Kristo, waliompa chakula Yesu Kristo duniani, waliompa nguo ya kuvaa, maji ya kunywa Yesu Kristo duniani, anawaita hawa ni wenye haki. Kwa nini anawaita wenye haki? Kwa sababu imani yao imeonekana katika upendo. Lakini Yesu pia anatutajia watu wawili, Wakristo wa aina mbili. Kuna Wakristo mbuzi na kuna Wakristo kondoo. Ingawa ni Mkristo, una imani na Kristo, lakini imani yako kama haikuthibitika katika upendo kwa ndugu, wewe ni mbuzi, mahali pako jehanamu. Kama wewe imani yako kwa Yesu Kristo ikaonekana katika upendo, kama hawa wanamwamini Yesu Kristo na imani yao ikaja kuthibitishwa kupitia upendo kwa ndugu, wakaitwa hawa ni wenye haki, watakatifu, wana wa Mungu, wanastahili kuurithi uzima wa milele, wakaingia mbinguni. Siku ya mwisho itakuwa hivi. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Katika kitabu cha Mwanzo tulichosoma kuanzia mstari wa 9 tuliosoma, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari kuanzia wa 9, Mungu ameonyesha unabii wa mambo yatakayokuwa baadaye, ambayo sasa huo wakati ni huu wakati wetu. Yesu Kristo kupitia hii Injili au haya maandiko matakatifu anatupa unabii wa mambo yatakayokuwa, kwamba Wakristo wanatakiwa kuishi kwa namna gani. Siku ya tatu ya uumbaji wa Mungu ni unabii kwamba Wakristo wacha Mungu wenye haki, wana kondoo, watakatifu, Wakristo wanatakiwa kuishi namna gani. Ametueleza hapa katika siku ya tatu ya uumbaji. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Anasema hivi, Mungu akasema maji ya chini na yakusanyike pamoja ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Maji yakakusanyika pamoja, akayaita bahari, na pakavu pakaonekana, akapaita nchi. Ikawa hivyo. Na baada ya kufanya hivi, baada ya kupapata pakavu, nia ya Mungu pakavu, alipopata kuona nchi imekuwepo, pakavu pameonekana, naye akaiita nchi, akaiamuru nchi na itoe majani, itoe miche yenye mbegu, miti yenye matunda kwa jinsi yake. Ikawa hivyo. Mungu akasema hii ni njema, akafurahia hili jambo. Maji yaliyokusanyika pamoja akayaita bahari. Alafu pakavu palipoonekana, palipoumbwa kutoka maji, pakaitwa nchi. Alafu akaiamuru nchi itoe majani, itoe miche yenye mbegu, itoe miti yenye matunda, yenye mbegu ndani yake, yenye matunda, yenye kutoa matunda kwa jinsi yake. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, ikatoa miche yenye mbegu, ikatoa mti wenye matunda na mbegu iko ndani yake. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Huu ni unabii. Huu ni unabii ambao umekwisha kutimia sasa hivi. Haya ni maandiko matakatifu, siri ya msamaha wa dhambi, siri ya Wakristo, kuonyesha Wakristo wanatakiwa kuishi kwa tabia hii na sio hii, wanatakiwa kuishi kwa amri hii na sio hii.
Mungu ameficha maana ya kiroho katika uumbaji siku ya tatu. Bahari maana yake nini? Bahari au haya maji, bahari inamaanisha ulimwengu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Bahari inamaanisha ulimwengu, ulimwengu wote, dunia. Bahari kama ilivyo ni chafu, ulimwengu mchafu, ulimwengu wa dhambi, laana na mauti. Watu wake ni waovu, inawakilishwa na bahari, ulimwengu wa giza, dhambi tupu, uovu tupu, laana, mauti iko ndani ya bahari. Bahari ni ulimwengu. Nini maana ya nchi? Nchi imeumbwa kutoka bahari, kama vile alivyosema Mtakatifu Yohana, Mtakatifu Petro katika waraka wa pili, Mtakatifu Petro waraka wa pili sura ya 3 mstari wa 5. Tusome waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 5 unasema, maana hufumba macho ya wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Mtume Petro anatuambia tangu zamani Mungu aliumba nchi kutoka maji, kutoka bahari, na ndani ya bahari. Nchi iliumbwa kutoka bahari, ikatenganishwa na bahari. Hiyo nchi ikaitwa pakavu, na pakavu ndiyo pakaitwa nchi, iliumbwa kutoka bahari. Kwa hiyo kama nchi iliumbwa kutoka bahari, nchi ni nani? Kwa sababu bahari ni ulimwengu, ulimwengu wa dhambi, laana na mauti. Nchi ni wenye haki walioumbwa mara ya pili kwa neno la Mungu. Nchi ni wenye haki, watakatifu, wacha Mungu, waliozaliwa mara ya pili kwa neno la Mungu. Wameumbwa kwa neno la Mungu mara ya pili kutoka kwenye bahari, ulimwengu wa dhambi, laana na mauti. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Nchi ni kanisa, wanafunzi wa Yesu Kristo, kanisa la Yesu Kristo ambalo limepatikana kwa kuumbwa mara ya pili, kuzaliwa mara ya pili kwa neno la Mungu, kwa njia ya imani kwa Yesu Kristo katika mwili na damu yake. Hawa ndio wanatajwa nchi, wameumbwa kutoka bahari. Yesu Kristo alimwambia Nikodemo kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kuurithi ufalme wa mbinguni. Mtu asipozaliwa mara ya pili kwa maji na Roho hawezi kuurithi ufalme wa mbinguni. Hii maana yake nini? Kwamba watakatifu wote tumeumbwa mara ya pili kwa neno la Mungu ambalo ni Yesu Kristo. Watakatifu wote tumezaliwa mara ya pili kwa neno la Yesu Kristo, kwa njia ya imani katika damu yake. Kwa hiyo nchi imeumbwa kutoka bahari. Tulikuwa watu wa ulimwengu huu sisi, tulikuwa watu wa bahari, tulikuwa watu wa ulimwengu huu sisi, wenye dhambi, laana na mauti. Lakini Mungu alimtuma Yesu Kristo, na Yesu Kristo akatuchagua sisi kutoka ulimwengu, akatufanya kuwa watu wa ulimwengu wa juu mbinguni, nchi takatifu. Akatutoa katika ulimwengu wa dhambi, laana na mauti, akatufanya tuwe nchi takatifu, nchi yenye haki, yani wenye haki, wenye uzima wa milele. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Sisi tulikuwa wa ulimwengu. Yesu alituhurumia, anasema sio nyinyi mlionichagua, bali mimi niliwachagua nyinyi kutoka ulimwengu. Sasa mmekuwa nchi takatifu, wenye haki, kanisa la Mungu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Tusome hiyo Yohana 15.
Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari kuanzia wa 19, anasema Yesu hivi: kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake, lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi niliwachagua kutoka ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu, tumaini letu.
Yesu Kristo anasema, ambaye ndiye neno la Mungu, kwamba sisi sio wa ulimwengu tena, ila yeye ndiye aliyetuchagua kutoka ulimwengu. Na kwa sababu sasa, kwa kuwa tumebadilishwa, tumezaliwa mara ya pili, hatupo tena chini ya ulimwengu, tumekuwa nchi takatifu, kanisa takatifu, wenye haki, makao ya Roho Mtakatifu. Yesu anasema sasa hamwezi kupendwa na ulimwengu, kwa sababu bahari ni watu wenye dhambi, laana na mauti, na sisi tumechaguliwa kutoka huko, tumepata neema kutoka ulimwengu. Mungu ametuhamisha kwa damu ya Yesu Kristo, tunaitwa watakatifu. Sasa hatuwezi kupendwa tena na ulimwengu, kwa sababu sisi ni wa mbinguni, ni maji ya juu, ni nchi takatifu, nchi ya Mungu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu, tumaini letu.
Angalia hii siri. Wakati Mungu amekwisha kuiumba nchi kutoka bahari, anaiamuru hii nchi, anasema nchi na itoe majani, itoe miche ya mbegu, itoe mti wa matunda ambayo mbegu imo ndani yake. Mara tu ya kuiumba nchi kutoka bahari, anaiamuru nchi itoe majani, itoe miche, itoe miti yenye matunda, mbegu iko ndani yake. Ikawa hivyo. Mungu akaona ni njema. Nini maana nchi itoe majani, nchi itoe miche yenye mbegu, nchi itoe miti yenye matunda? Nini maana yake? Neno hili ndiyo upendo. Mtu akiniambia upendo maana yake nini, mimi nitamjibu hivi: upendo maana yake ni hivi, mti hauzai matunda kwa ajili yake wenyewe, bali mti unazaa matunda kwa ajili ya ndege wa angani, wadudu warukao na watambao, wanyama wa porini na wakufugwa na wanadamu. Huo ndio upendo. Kwa hiyo nchi ni wenye haki watakatifu, wanafunzi wa Yesu Kristo. Huu ni unabii kwamba ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo hii ni amri ya upendo. Mungu anaiamuru nchi takatifu, yaani wenye haki. Sasa nyinyi nimewaumba mara ya pili kutoka bahari, nimewachagua kutoka ulimwengu, sasa mmekuwa wangu na waamuru. Amri ya upendo ni hiyo. Hiyo amri ndiyo aliyotupa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi wake, kwa kuwa hawa ni wanafunzi wake na ndiyo kanisa lake takatifu, akasema, amri mpya nawapa, pendaneni kama mimi nilivyowapenda nyinyi, na ninyi pendaneni vivyo hivyo. Na watu watakapowaona mnapendana, watajua ninyi ni wanafunzi wangu. Kwa hiyo watu ili watambue hawa ni wanafunzi wa Yesu Kristo, hili ni kanisa la Yesu Kristo, kitambulisho cha kuwatambua hawa ni kanisa takatifu, upendo. Na huu upendo ni Yesu Kristo. Mungu wakati ameiumba nchi kutoka bahari, akaiamuru nchi na itoe matunda, itoe miche, itoe mti wenye matunda na majani. Yesu Kristo alipotukomboa kutoka dhambi kwa damu yake, akatuamuru akasema, amri mpya nawapa, pendaneni ninyi kwa ninyi kama mimi nilivyowapenda nikawafia nikawakomboa. Sasa mmekuwa wangu, nchi takatifu, kanisa takatifu. Amri mpya nawapa, pendaneni. Na mtu akiwaona katika upendo huu atajua ninyi Ni watakatifu wangu, kanisa langu, wanafunzi wangu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Kwa hiyo unabii umetimia kwa Yesu Kristo na kanisa lake. Kwa hiyo siku ya tatu Mungu alikuwa anaonyesha Wakristo waliokombolewa kwa njia ya imani katika damu ya Yesu Kristo, tabia yao lazima iwe upendo. Kwa hiyo upendo ndiyo tabia ya wenye haki. Upendo ndiyo tabia ya watakatifu waliokombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Upendo ndiyo maisha ya kanisa. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Tangu mwanzo Mungu alikwisha kuonyesha imani na upendo ndiyo amri za Mungu kwa kanisa. Imani kwa Yesu Kristo, katika damu yake tumemwamini, tumekuwa nchi takatifu. Tabia ya watakatifu hawa walikombolewa kwa damu ni upendo. Yesu Kristo anasema amri mpya nawapa, pendaneni. Tuisome mara moja ili tuijue. Fungua kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 34 anasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Nimesoma mpaka 35. Mungu alipoiumba nchi akaiamuru nchi majani yatoke, nchi na itoe majani. Kwa nini? Nchi na itoe miche. Kwa nini? Nchi na itoe mti wenye matunda. Kwa nini? Kwamba haya majani ni ya kuyafaa, ni kwa ajili ya wanyama. Majani, miche, matunda ni kwa ajili ya wanyama, ni kwa ajili ya ndege wa angani, ni kwa ajili ya wadudu wanaotambaa, ni kwa ajili ya wadudu wanaoruka, ni kwa ajili ya wanyama na wanadamu. Ndio maana Yesu akasema nchi na itoe matunda, itoe majani kwa ajili ya wanyama. Huo ni fumbo, hilo ni fumbo. Huo ni mfano wa mambo ambayo yako sasa. Amri ya upendo ilikwisha kutolewa tangu siku ya tatu ya uumbaji kwamba Wakristo wataishi kwa upendo. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Mungu alikwisha kuamuru ardhi niliyoiumba kutoka bahari sharti itoe majani kwa ajili ya wanyama, itoe mbegu kwa ajili ya wadudu, kwa ajili ya ndege wa angani, itoe miche kwa ajili ya ndege wa angani, itoe matunda kwa ajili ya wanyama na binadamu. Hii amri ndiyo tuliyopewa na Yesu Kristo Bwana wetu. Mungu aliumba nchi kutoka bahari. Yesu Kristo alituchagua kutoka bahari, kutoka ulimwengu wa dhambi, laana, tukawa watakatifu, nchi takatifu, wenye haki, tukapewa amri ya upendo, tupendane sisi kwa sisi. Mtu asipokuwa na amri hii ya upendo, kitakachompata ni kile kilichowapata, kitakachowapata Mungu aliyowaita mbuzi. Kwa nini? Nchi ilipoamriwa na itoe majani, ikatoa majani, nchi ikatoa miche, nchi ikatoa matunda, imetii amri. Mungu akasema ni njema. Leo Yesu Kristo anasema, ikiwa nyinyi ni wanafunzi wangu, pendaneni ninyi kwa ninyi. Ndani yenu utoke upendo, ndani yenu utoke upendo, matendo mema ya upendo kwa ndugu, kwa jina langu, na ninyi mtaitwa wenye haki, kondoo, mtaurithi uzima wa milele. Lakini wewe uliye Mkristo huna upendo, ingawa una imani, unasema unamwamini Yesu Kristo, unaenda kanisani, unarudi, unasema mimi ni Mkristo, sawa. Imani siku zote haionekani kwa macho, lakini imani ya kweli ya Mkristo itaonekana kupitia upendo. Yesu alipotambua hawa hawana upendo, wakaitwa mbuzi. Mbuzi anawakilisha dhambi. Kwa Kwa hiyo ingawa wewe ni Mkristo, una imani, lakini imani yako isipozaa upendo kwa ndugu imekufa, ni tasa. Imani inaenda sambamba na upendo, kwa sababu upendo ni matunda ya imani. Sasa una imani, lakini imani yako haizai matunda ya upendo, hiyo imani ni tasa. Yesu amewaita hao ni mbuzi, watakwenda kwenye moto wa milele, kwa sababu imani yako inabidi ithibitishwe kweli unamwamini Yesu Kristo, unamtii Yesu Kristo, unamtegemea Yesu Kristo kupitia upendo kwa ndugu. Ukiwa na riziki usimnyime asiye na riziki. Umebarikiwa maji ya kunywa, mpe maji ya kunywa ndugu mwenye kiu. Mgonjwa ndugu yako, nenda kamtazame kwa msaada. Kadiri ulivyobarikiwa, msaidie mwenzako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu atasema huyu ni kondoo, huyu ni mwenye haki, unastahili uzima wa milele. Huna upendo, imani yako ni tasa. Tena amesema Yakobo kwamba imani pasipo upendo ni sawa na mwili pasipo roho. Wewe ni mwili lakini huna roho, yaani huna uzima ndani yako. Ndiyo ni mwili kama binadamu, lakini ndani yako huna uzima kwa sababu huna amri ya upendo. Tuishi kwa kuishika amri ya upendo. Kwa hiyo siku ya tatu Mungu anaonyesha amri ya uzima, imani na upendo. Yesu Kristo alipotukomboa akasema, amri mpya nawapa, pendaneni ninyi kwa ninyi. Ile ile ambayo Mungu aliiamuru nchi itoe majani, itoe miche yenye mbegu na mti wa matunda kwa ajili ya wanyama, kwa ajili ya ndege wa angani, kwa ajili ya wanadamu. Hii sheria ile ile ndiyo tunayopewa sisi leo na Yesu Kristo Bwana wetu. Tupendane sisi kwa sisi. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tunaijua.
Kama ukifanya hivi, ufalme wa mbingu ni wako. Kama ukijibidisha kwenye kupendana, ufalme wa mbingu ni wetu. Lakini kama ni Mkristo, unasema unamwamini Yesu Kristo, huna upendo, una imani, huna upendo, we ni mbuzi. Imani yako haitakuokoa kwa sababu haikuthibitika katika upendo, katika matendo mema. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi na amani kutoka kwa Mungu wetu Baba. Amen.